Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV and I hope you good. Asante kwa ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Na mbele yako ya screen sasa hivi tuko na mdada ambaye yeye anasema ni mtumishi wa Mungu na amekuja mpaka sasa hivi kuhubiri hubiri, kutoa neno la Mungu kuhusiana na huu mwaka unaoenda kumalizika, na ana jambo lake anataka tufahamishe, na ana wasanii anasema anatamani sana kuokoka na kuhamia kwenye mziki wa Injili. Kwa hiyo tutapiga naye story na atufahamishe kwa nini amekuja na hilo sasa hivi, alikuwa wapi muda wote huko? Mbona kama enzi za mitume tume na manabii ishaisha, yeye anakuja nazo. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kwa watu wanakutazama na wanakufuatilia sasa hivi, wangependa kufahamu wewe ni nani, labda unatokea wapi na upo hapa kwa ajili ya issue gani zaidi?
Mimi ni Asnat Mathias, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetokea Ilala, naishi kwa sasa na niko hapa kikubwa kwanza kuitangaza kazi ya Mungu. Yeah, niko hapa kwa ajili ya kutangaza kazi ya Mungu hivyo.
Okay, sawa. Muziki wa Injili sasa hivi umekuwa unaingiliwa sana kiwepesi wepesi. Ni mabadiliko tu ya muziki wenyewe unavyoenda kisasa au imekuwa kuna tofauti gani?
Cha kwanza niseme mabadiliko, alafu watumishi wanajaribu kwenda na namna ambavyo dunia inavyokwenda, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Kwa hiyo tunajaribu kwamba na sisi muziki upate nafasi ya kusikilizwa na kila mtu na isiwe kwa matabaka, kwa sababu sasa hivi hata Waislamu wanasikiliza nyimbo zetu, kwa sababu tumejaribu kubadilisha miondoko ya mziki kwa sasa.
Hivi mtu akisema Asnat mbona mrembo tu mzuri, kwa nini asingeimba hata Bongo Flava au angeenda kwenye filamu, amekuja huku kwenye Injili? Mtu kama huyu unamwekaje sawa akiwa na mtazamo kama huo?
Huyo ni yeye sasa, na siwezi kumbishia yote mema, lakini niseme kwamba huko kote nimeshatoka na nimeona kabisa hakuna usahihi, na ndio maana Mungu akaniita katika nafasi yangu. Yeah, kwa hiyo ni Mungu ndo ameniita sasa hivi nitumike kwake, ndo nipo sasa.
Hakuja labda ofa zozote labda za usanii wa filamu fulani hivi, urembo urembo, kuwa video vixen hivi hazikuja au ilikuwaje kabla ya kuokoka na kuja kwenye muziki ya Mungu?
Filamu nishai kufanya nyingi tu na mastaa kubwa, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya, sikuwa nilichagua mwenyewe, niliamua mimi na watu pia kutamani kufanya kazi na mimi. Lakini kwa sasa ni Mungu mwenyewe ameniita, ndio maana niko katika nafasi ambayo ya kutumika ya Mungu mwenyewe.
Filamu kama ngapi umecheza?
Filamu nyingi zaidi ya 7.
Na wasanii kama wapi ambao ushashirikiana nao kwenye filamu?
Nimeshiriki movie ya Ray. Movie yangu ya kwanza nilifanya ya Ray Kigosi, inaitwa The Taswira Image. Nikafanya movie nyingine na Ray C Beautiful. Ni movie ambayo Ray C hajawahi kufanya movie, ndio hiyo movie ya kwanza nilicheza naye mimi, tulikuwa main wawili mimi na yeye. Nikafanya movie nyingine inaitwa My Life ya Dr. Chen, nikafanya movie ya Ulimwengu wa Wafu ya Dotnata. Nimefanya movie nyingi nyingi hivyo.
Kwa nini ukatoka huko?
Nyingine nimefanya na Rulu inaitwa Tattoo. Elizabeth Michael nimefanya naye, yuko namba 1 mpaka namba 3.
Kwa nini ukatoka huko?
Nimetoka nafikiri ni swala la muda na nyakati. Sijatoka in such, sio kama sitaweza kufanya, lakini naona kwamba nitulie. Wakati natafuta namna ya kutulia, na kuna tatizo lilitokea likanifanya mpaka Mungu akaniita. Unajua kila wito, huduma ni wito. Sikuwa najua kama nitakuwa hapa, lakini kwa sababu Mungu alitaka niwe kwa wakati ambao sahihi, ndo yeye amenifikisha kwa wakati sahihi.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa.
Tukio gani ambalo limekutokea hapo? Umetugusia kwa unasema kuna tukio ndio lilitokea likasababisha wewe kuja kwenye mziki huu wa Injili kulihubiri neno la Mungu. Ni tukio gani ambalo lilikutokea?
Niliumwa sana sana. Niliumwa sana na nikawa niko kitandani, nilikuwa mtu wa kufa kabisa. Lakini ashukuriwe huyu Mungu kwa kunipa neema ya uzima, kwa sababu alimtumia mtu kwa sababu madaktari walikuwa hawajui dawa ni nini. Lakini akamtumia mtu akaja akaniponya, nikawa mzima. Na hapo ndipo nikasikia wito ndani yangu wa kumtumikia Mungu.
Ulikuwa unaumwa nini hasa?
Ni ugonjwa ambao siwezi kueleza, nilikuwa na stress sana. Kwa hiyo mawazo akasababisha
Za mapenzi?
Jamani, no comment, lakini ni stress. So ikanisababishia nikapata ugonjwa ambao ni mbaya sana sana. Nikalazwa hospitalini kwa sababu ukiwa na mawazo unaweza ukafanya kitu chochote, unajua. So nikawa najaribu kutafuta kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaniondoa katika hiyo hali ya mawazo. So kuna kitu nikakifanya, sijui ni nini, lakini katika hali labda umekunywa hiki, umefanya hivi, unajaribu kujiondoa huko ukae sawa. So kuna kitu nikakifanya, kwa nikawa sielewi ni nini ambacho kimesababisha huo ugonjwa. So nikapata huo ugonjwa, nikalazwa hospitali, madokta walikuwa wanashindwa, Mama yangu alishachoka na mimi kwa sababu nilikuwa na mawazo sana, lakini ashukuriwe Mungu, katika wakati wewe unapoona umefika mwisho hadi mama yako anasema, "Ah, nimekushauri sana mwanangu, lakini haubadiliki." Lakini Mungu aliona chozi langu. Lakini Mungu alikuwa anajua ni nini ambacho kimenifanya niwe vile. So akanipa neema ya uzima, na hapo ndipo nikapata karama na kupata neema ya kumtumikia Mungu.
Sawa, Asnat, ulikuwa unaumwa nini yani? Ulikuwa unaumwa nini na uliumwa kwa muda gani?
Niliumwa kwa tuseme kwanza mawazo, kwa sababu mawazo yalichukua muda takriban miezi 3. Na katika miezi hiyo 3 nilikuwa najaribu kutafuta kufanya kitu ambacho kitanifanya mimi nisiwe na waza. Mfano kunywa pombe, mfano ya kufanya vitu ambavyo yani sijui niseme nini, pombe sana sana, kufanya hivi vitu, pombe labda ufanye hiki, unashika hiki, nadhani ushanielewa, vitu vya kujaribu kukuweka sawa akili yako, lakini vilishindikana. Kwa hiyo vile vitu ambavyo nilikuwa navitumia vikasababisha nikapata magonjwa. Yeah, sana.
Kuna comment zinasema sasa hivi bana, watu waliotenda sana maovu sasa hivi wanakimbilia kwenye muziki wa Injili kama kujificha fulani hivi, maovu yao yasionekana, wanakimbilia kama kule ili wasizungumziwe, ili waonekane kama wamebadilika. Wewe unalizungumziaje hili swala labda kwa watu maarufu kukimbilia kwenye muziki huo wa Injili kujifichia makosa yao na watu wengine kama wa kawaida kama hivyo? Unakuwa ushafanya sana makosa nyuma.
Kwanza nirekebishe hapo kwamba binadamu kukuongelea wewe ni lazima akuongelea, hata kama uko sawa, hata kama hauna historia mbaya, lazima watakuongelea. So kwa mfano kama mimi, mtu anaweza akasema Asnati kwa sababu alifanya vitu fulani, labda kwa, unajua unaweza ukawa wewe unajiona uko sawa, lakini mtu akakujua akajifanya anakujua zaidi. Umeona? Kwa hiyo binadamu kukuongelea yeye ni lazima akuongelee. Yes. Na kuhusiana, sorry nimesahau.
Yaani watu wanaichukulia kabisa hivi, yani muziki wa Injili kama ndo kimbilio lao. Washafanya sana makosa. Ukiangalia mtu ambaye anatoka kwenye maisha ya kawaida anaenda kwenye muziki wa Injili, kuna mambo mengi sana ambayo anakuwa kashapitia, kwenda kuroga, sijui kunywa pombe, sijui nilikuwa naiba, sijui nilikuwa nafanya hivi, baadaye wanakimbilia huko. Hili kwako wewe unalizungumziaje?
Swali zuri. Kwanza niseme kitu kimoja. Unajua sisi binadamu Mungu anatujua tangu tukiwa tumboni kwa mama zetu. Na Mungu anapokuita wewe umtumikie, lazima uwe na sababu na evidence ya kusimama kwamba mimi Mungu amenitoa sehemu fulani na wewe pia anaweza kukutoa sehemu fulani. Mfano, wewe huwezi kwenda kuomba kazi katika ofisi kubwa bila kuwa na masomo, umejua? So kila mtu anaamini Mungu yupo. Lakini utasemaje Mungu yupo kama hajakuonekania? Umenielewa? Mimi Mungu kanipa uzima, nimepona na kaniambia nimtumikie. Unanielewa? Naweza nikasimama nikasema Mungu yupo kwa sababu mimi nimemuona. Wewe ukaamua tu mimi sasa hivi nataka nimtumikie Mungu. Utasema umemuona kwa namna gani? Utajibu nini? Mimi naweza nikasema nimemuona kwa sababu ninazo sababu za kusema kwa nini Mungu nimemuona. Umenielewa? So kila kitu kina sababu. Nafikiri ningekuwa kwa akili zangu nisingemtumikia huyu Mungu, lakini kwa sababu yeye nimemuona, umeona? Kwa nina haki na nina budi ya kumtumikia.
Umeokoka kama nyimbo ya Jikina Chinako na Shetta.
Kabisa.
Najua nafuatia Bongo Flava, umesikia?
Hapana. Kweli?
Uliokoka ukiwa na umri gani?
Nimeokoka nikiwa na sio sana, mwaka 2018 ndo nimeokoka. Juzi, ya.
Baada ya kumaliza mambo yako yote. Kwa hiyo mambo yako yote ya kidunia yakawa mwisho 2018.
Sijamaliza, kwani mimi na uzee gani? Lakini kwa kuwa tu ni wakati sahihi. Sina uzee wowote. Umeona, bado kijana kama unavyoniona, lakini
Naita
lakini nimejua kwamba vitu vyote ambavyo tunavyovifanya hapa duniani ni ubatili. Sasa hivi wanakufa vijana, wanakufa watoto wadogo, unaelewa? So hivyo, lakini hakuna jipya chini ya jua.
vitu vyote tunavyofanya duniani ni
Ni ubatili mtupu. Yes, zaidi ya kumtumikia Mungu na kumjua huyu Mungu, kushika na kufuata njia zake, yote tunayofanya ni ubatili.
sawa. Kwa mfano unaambia bwana Asnat, nitaji labda wasanii hata watatu na ambao natamani hawa waje tu kwenye muziki wa Injili waimbe, unahisi wakimwimbia Mungu itapendeza zaidi wao na watu wengine, au unatamani hata waokoke labda.
Okay. Mtu wa kwanza kiukweli, ambaye mtu wa kawaida ama
Mastaa, mimi nataka huko kwenye ulimwengu wa mastaa huku. Natamani huyu natamani angekuja kuimba Injili huyu ingemfaa sana. Au hata aokoke tu, aachane na mambo ya kidunia aje kwenye tumaini la Mungu huku.
wa kwanza Lady Jaydee. Wangapi?
Wawili, watatu.
Wa pili Ruby. Wa tatu Gigy Money.
Wa kwanza,
Lady Jaydee, Ruby, Gigy Money.
wa pili, wa tatu.
Sasa sikia, kwa Lady Jaydee sidhani kama watu wanashaka naye. Dada mkuu yule Bongo Flava hana hata shida na mtu yoyote. Kwa Ruby hapana. Ila kwa hapo Gigy Money hapo mtabidi tunyoshe maelezo kidogo. Kwa Gigy Money kuna nini?
Kwanza nikusaidie, unajua kwanza nikurahisishie kitu kimoja. Kuokoka sio kuwa na shida na mtu. Umenielewa? Kuokoka sio kuwa na shida na mtu. Kuokoka ni ile hali ya wewe mwenyewe kuacha mambo ya kidunia na kufanya kile kitu ambacho Mungu kinampendeza. Swali lako umeniuliza kuhusiana na Gigy Money. Kwa nini Gigy Money? Kwa nini Gigy Money? Gigy Money ni kwanza ni mwanamke mmoja mzuri sana. Kwanza hilo ajitambue. Jambo la pili, unajua ulimwengu wote uko katika mtandao. Unaelewa? Hata kama hauhitaji kuangalia clip zake, lakini ukifanya tu hivi unamuona, unajikuta tu unambonyeza kumwangalia. So unaona vitu vya ajabu ambavyo wanavifanya na watu kukaa kumzungumzia si kitu kizuri. Mimi kama mimi sipendezewi nacho. So anaweza akaanzisha maisha yake mapya. Yes.
Kwa hiyo wewe unatamani aje tu kuimba muziki wa Injili au unatamani tu aokoke au muombe kabisa?
Vyote naweza, vyote natamani kabisa. Atulie tu, atulie.
Kwa kitu gani hasa unasema da Gigy nataka nimuombee sasa kwenye kitu fulani ambacho unaona da kinakupa mashaka wewe, unamuona kwake yeye hakiko sawa?
Ajiheshimu. Hicho ndo kitu ambacho mimi kinanikwaza kwake. Ajiheshimu tu, yani atulie.
Gigy star mkubwa tu anafahamika. Jamaa nataka ajiheshimu vipi?
Ni star mkubwa ndio sawa, sikatai, lakini ajiheshimu, yani sio nisemeje, haijue thamani yake kwa sababu tayari ni mzazi, haijue thamani yake yeye kama yeye kama mwanamke. Unajua wako mastaa wengi lakini wametulia, wanafanya shughuli zao wametulia. Umenielewa? Lakini yeye mambo mengi, unajua. Yes, napenda tu atulie.
Gigy kwa balala Gigy unaweza kumuombea kule akabadilika unavyomuona?
Naweza, kwa nini siweze? Naweza.
Tufanye kama unamwanzia wapi? Tufanye kama unamwanza.
Najua anaweza asiamini. Lakini kumwombea kwangu mimi namwombea kwa Mungu. Mungu ndo mwenye neema ya kumpa kubadilika au bado.
Kwa Gigy kwenye Injili anafiti kabisa, unamwona kabisa huyu ataokoka, atakaa, ataimba vizuri, ataacha hayo mambo.
Tena ndo vizuri. Utakuwa na mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine wanaofikiria kuwa kama yeye.
Lakini Gigy Money unamfuatilia.
Niseme kwamba mimi simfuatilii, lakini kwa sababu ukiingia Insta, yes, unamuona yuko sana. Kwa hiyo unajikuta tu lazima utamwangalia. Sijui unaelewa point yangu. Yaani yuko ka trend sana kwenye mitandao. Kila kukicha anaonekana tu yeye. So hata kama hufikiri kumwangalia, unamuona huyu hapa, utafanyeje? Lazima umwangalie, unasema Mungu wangu, kwa nini hivi? Anacheza na mtoto wake, sio kitu kizuri. Anamfundisha nini? Kwa sababu maisha, mtoto usipomlea vizuri lazima itakukosti. Lazima mtoto atakuja kuwa kama wewe mama. So yeye kwa sasa anajiona yuko perfect, lakini can you imagine akipata miaka 10 inayokuja lazima atajijua hakuwa sahihi yeye. Yes, sasa hivi anajiona yuko sawa, lakini mimi nasema na hata wanaomsupport wanaweza kaona yuko sawa, lakini baada ya miaka 10 inayokuja atajiona hakuwa hayuko sawa, na pengine atamshikia hata fimbo mtoto wake kumchapa, lakini kosa litakuja kwa sababu Biblia inasema na watalisi malisi ya baba zao. Malisi ya baba zao it means kwamba mama yako na baba yake. So atalisi nini? Atalisi kile kitu mama yake anachokifanya na anaonyesha dhahiri kabisa kwa mtoto wake. So ni kitu ambacho si kizuri, sibarikiwi nacho kabisa.
Unalizungumzaje swala la Ben Pol kubadilisha dini kwa Muislamu sasa, ikiwa kama mtumishi wa Mungu pia? Alikuwa Mkristo kama wewe.
Niseme kwamba ni kutokuwa na ufahamu mzuri. Ni kutokuwa na ufahamu mzuri, au niseme kwamba yeye hajakaa vizuri na huyu Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, mtu ambaye anaitapatapa kuwa Muislamu kuwa Mkristo, huyo ni kibukeni. Hajui ni maana ya Mungu, hajui maana ya dini, hajui. Ndio hicho nikuseme kwamba kwa mfano mimi nimemjua Mungu, hamjui Mungu wa kweli au hamjui Mungu, niseme in short hivyo. Kwa sababu Waislamu nao wana Mungu, wana Mungu, wanaamini Mungu wa kweli, na sisi pia tunaamini Mungu wa kweli na tunaamini katika Mungu huyu mmoja. Lakini hata akitapatapa kama hatomuona huyu Mungu wa kweli katika dini yake, na kama hata kwenye Waislamu pia hatomuona Mungu wa kweli. So niseme tu ufahamu hamna.
Sawa, Asnat, nahisi wanaokuangalia na wanaokufuatilia wamekuelewa. Kama una cha mwisho chochote cha kumalizia, labda utaka kuhusiana na watu kuhusiana na neno lako la Mungu, kuhubiri kwako na kuelekea mwisho wa mwaka 2020, ungependa kusemaje?
Asante. Ningependa kusema tujaribu kuyatafakari maisha yetu. Kwa kila tunachokifanya leo, jua kina matokeo kesho. Hakuna leo bila kesho.
So kila tunachokifanya leo lazima kitakuwa kimeandikwa duniani, ardhi imeandikwa na mbingu imeandika. So tuyatafakari maisha yetu, tunaenda wapi, tumetoka ni wapi na tunataka tufanye nini. Umenielewa? Na maisha haya hapa, shetani yuko kazini kila kukicha. Vijana tumrudie Mungu kwa sababu shetani yuko na anaua.
Asante.
Asante.